Vipi ndugu yangu?
Uko vizuri?
Fresh kabisa, namshukuru Mungu. Mechi imemalizika, goli tatu, pointi tatu muhimu, clean sheet kwa timu. Max Nzengeli man of the match, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala assist ya kwanza amefungua kitabu sasa cha namba Jangwani. We are happy, tunaenda nyumbani kupumzika kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kimataifa. Tuna faida ya goli tatu za away. Sasa hapa tunakuja kumaliza shughuli. Achana nao hizo propaganda ndugu yangu. Kwa sababu na wewe naona umeanza kuingia kwenye propaganda.
Propaganda gani?
Kocha wa Yanga hana shida yoyote ile kaka. Kocha wa Yanga hana shida yoyote ile. It depend wewe unamwangalia vipi kocha.
Nimepita mtandaoni watu wanasema hatimaye Yanga wamepata mbadala wa Mwinyi Zahera.
Hapana, unajua wachambuzi wa Tanzania hawa sijui kina nani wanakaa kwenye redio zao wamepata airtime, wanaongea wanavyojisikia, lakini kiukweli wewe huwezi kumrate kocha kwenye mechi mbili mechi tatu ndio kwanza timu mpya. Huyo Fadlu mwenyewe kafukuzwa, lakini juzi kati tu alikuwa anatuambia kwamba Yanga kuna benchi jipya la ufundi. Wewe unajua Fadlu alikuwa anasema Yanga kuna benchi jipya la ufundi kwa sababu gani? Wewe ukamkatia kocha tamaa kiasi hicho. Nafanya survey tu ndogo. Hawa wote wanaomkataa kocha wa Yanga ndio hawa walituambia Mayele hastahili kucheza ligi ya Tanzania ni kubwa kuliko Fiston Mayele. Lakini leo hii ndio anaongoza kwa kuandika makala za kumsifia Mayele huko alipo duniani. Kwa hiyo wachambuzi wataongea either kocha afanye vizuri afanye vibaya, ila mtego huo wa wachambuzi hatutauingia hata kwa dawa hata kwa kusingiziwa. Kocha Romain Folz bado tuko naye na tunatamba naye. Okay, kipindi cha pili ni kocha nani? Haya, kipindi cha pili basi tuseme ni Gamondi kai coach timu.
Watu wanasema huyo ni uwezo wa wachezaji tu, sio mbinu za kocha.
Hapana, kocha amefanya substitution ambazo zimemlipa. Ameingia Azizi Andabwile, ameingia Mohamed DOUMBIA AI, Lassine Kouma umemwona kiwango chake kuanzia alivyoanza mpaka alipokuja kutoka, ameingia Mudathiri. Kwa mfano timu iliyoanza leo hawezi kumlaumu kocha. Lassine Kouma ndo kwanza amekuja kwenye timu. Huyo Celestine kuwa anatokeaga kwenye sabu anakuja kwenye mechi. Haya, njoo kwa kina Musa Balakonte. Wewe Musa Balakonte tokea Yanga msimu umeanza, ameanza lini? Ameanza leo. Kwa hiyo kikosi cha kwanza kile kipindi cha kwanza kilikosa chemistry. Hauwezi ukatoka tu mafichoni huko unakuja unamkataa kocha. Unamkataa kocha kwa misingi ipi? Yaani unaisifia Yanga kipindi cha pili, Yanga kipindi cha kwanza unasema haina kocha. Alafu Yanga kipindi cha pili hataki kumsifia kocha. Ni chizi peke yake. Mimi sitaki kuingia kwenye upepo ambao watu wengi, na naona pia baadhi ya watu wa Yanga washaingizwa kwenye upepo kwamba kocha hafai. Kocha anafaa, na hao hao ambao wanasema kocha hafai ndio watakuwa wa kwanza kumsifia. Okay, tokea ligi imeanza timu gani imeshinda goli tatu? Tokea ligi imeanza timu gani imeshinda goli tatu?
Yanga Afrika.
Tumeshinda leo. Tumepata clean sheet. Max amefunga goli zuri kweli kweli. Sasa ni huyo mchambuzi kwa nini achambui Pamba wakikosa magoli mechi ya kwanza? Kwa nini hajawachambua KMC akina Alidi Chukuchuku na kusema kwamba KMC wanacheza vibaya? Hawa wanakaa kwa sababu Yanga ndio inawapa mileage kwenye redio zao, wanaanza kuponda. Hakuna mtu yote ambaye atanichambulia kwa nini kocha wa Yanga hafai.
Yanga Afrika wanasema ndio kipimo, lakini timu inavyocheza haishawishi.
Tumeshinda.
Pu, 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 pu.
Tumeshinda tatu away klabu bingwa.
Watu wanaona pu, pu.
Sikiliza, sikiliza, tumeshinda tatu away klabu bingwa. Yanga tujaye kushinda tatu away kimataifa. Wamekuja na propaganda, Yanga imeshinda lakini kocha hayupo. Leo tumeshinda tatu. Kipindi cha kwanza tumeongoza goli moja pale, tumeenda mapumziko, kila mtu anaandika anavyoandika. Kuna mchambuzi mmoja sitaki kumtaja jina, ameenda mbali zaidi anakuambia Yanga ilivyocheza hichi kipindi cha kwanza mpaka nimemisi Kangalombo. Wewe unaona mchambuzi ana akili kweli wewe? Wachambuzi wamekaa waandike wake, hata kama kocha angeongoza tatu kipindi cha kwanza wangekwambia yule Boheli timu inaongoza tatu, mshambuliaji hajapata goli hata moja. Whatever itavyokuwa wao wataongea. Wachambuzi ni wafamaji, hawaishi kutapata. Kama walimkataa Fiston Mayele na leo wanamwandika kwa makala 20, hawatubabaishi. Kocha tunaye na tunatamba naye.
Hapo hapo wanasema yule Musa Bala Conte pale mmepigwa vibaya mno.
Sasa wewe mchezaji mechi ya sijui ya tano sijui ya sita.
Mchezaji mzuri anasema inaonekana hata kwenye touch moja tu, lakini touch yake ya kwanza kapoteza, ya pili kapoteza. Mchezaji gani wanauliza?
Hao ni yani hao ndio wao wanakuambia wafamaji hawaishi kutapata.
Mmepigwa mjapigwa?
Mchezaji tunaye na tunatambana. Yaani hawa ni upepo wa Azizi Andabwile. Unajua Azizi Andabwile mchezaji mkubwa. Anafunga huyu, sio yule wa kwao uelewi. Yaani Azizi Andabwile ni X factor. Musa Balakonte ni X factor. Hajapata tu hilo gari. Hata Stephane Aziz Ki alivyoanza ligi hii, hakuanza kwa magical things. Alikuja akastruggle, watu wakasema bora Fei aendelee kucheza, lakini Azizi alipokuja kuupata moto wake, kila mtu alikubali Azizi ni bora kuliko Faisal. Sasa wewe unamkatia vipi tamaa Musa Balakonte mapema hii? Musa Balakonte ni mchezaji na ataendelea kucheza. Mimi kila siku nilikuwa nawaambia Lassine Kouma ni mchezaji bora, lakini leo mmeona ameanza, amefunga pasi, alikuwa anachezesha timu katikati. Kwa hiyo hii kelele, hii vuguvugu, sijui mchezaji wamepigwa, kuwepo kulibisha mligwe.
Lakini Lakini inavyoonekana bado ni kama Young Africans wachezaji tegemezi ni wale wale ambao walikuwepo zamani. Kwa cha kwanza walianza wengi wapya, hakuwa na delivery nzuri.
Sasa wewe
wameingia wengi ambao ndio walikuwepo zamani, Kevo ndio mmefanya.
Sasa wewe umekuwa na expectations.
Aliyowaambia wachezaji wote Yanga tuliowasajili ni lazima wacheze ni nani? Engineer anavyomtambulisha Musa Balla Conte alisema ni lazima acheze first 11.
Na mlitamba naye sana huyo kocha.
Tulivyomtangaza Celestine Ecua tulisema lazima acheze first 11. Sisi tulisema tumeilinda timu yetu ya last season ambayo imetupa makombe na tunaiongea nyama. Sasa wewe unavyoforce Balla Conte acheze au kuwepo wakati wanasainishana mikataba. Sisi tumekubali na timu tumeifurahia. Vipi ndugu yangu?
Uko vizuri?
Fresh kabisa, namshukuru Mungu. Mechi imemalizika, goli 3, pointi 3 muhimu, clean sheet kwa timu. Max Nzengeli man of the match, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala assist ya kwanza amefungua kitabu sasa cha namba Jangwani. We are happy, tunaenda nyumbani kupumzika kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kimataifa. Tuna faida ya goli 3 za away. Sasa hapa tunakuja kumaliza shughuli. Achana nao hizo propaganda ndugu yangu. Kwa sababu na wewe naona umeanza kuingia kwenye propaganda.
Propaganda gani? Mbona
Kocha wa Yanga hana shida yoyote ile kaka. Kocha wa Yanga hana shida yoyote ile. It depend wewe unamwangalia vipi kocha.
Nimepita mtandaoni, watu wanasema hatimaye Yanga wamepata mbadala wa Mwinyi Zahera.
Hey. Hapana, unajua wachambuzi wa Tanzania hawa sijui kina nani wanakaa kwenye redio zao wamepata airtime, wanaongea wanavyojisikia, lakini kiukweli wewe huwezi kumrate kocha kwenye mechi mbili mechi tatu ndio kwanza timu mpya. Huyo Fadlu mwenyewe kafukuzwa, lakini juzi kati tu alikuwa anatuambia kwamba Yanga kuna benchi jipya la ufundi. Wewe unajua Fadlu alikuwa anasema Yanga kuna benchi jipya la ufundi kwa sababu gani? Wewe ukamkatia kocha tamaa kiasi hicho. Nafanya survey tu ndogo. Hawa wote wanaomkataa kocha wa Yanga ndio hawa walituambia Mayele hastahili kucheza ligi ya Tanzania ni kubwa kuliko Fiston Mayele. Lakini leo hii ndio wanaongoza kwa kuandika makala za kumsifia Mayele huko walipo duniani. Kwa hiyo wachambuzi wataongea either kocha afanye vizuri afanye vibaya, ila mtego huo wa wachambuzi hatutauingia hata kwa dawa hata kwa kusingiziwa. Kocha Romain Folz bado tuko naye na tunatamba naye. Okay, kipindi cha pili ni kocha nani? Haya, kipindi cha pili basi tuseme ni Gamondi kai coach timu.
Watu wanasema huyo ni uwezo wa wachezaji tu, sio mbinu za kocha.
Hapana, kocha amefanya substitution ambazo zimemlipa. Ameingia Azizi Andabwile, ameingia Mohamed Doumbia AI, Lassine Kouma umemwona kiwango chake kuanzia alivyoanza mpaka alipokuja kutoka, ameingia Mudathiri. Kwa mfano timu iliyoanza leo hawezi kumlaumu kocha. Lassine Kouma ndo kwanza amekuja kwenye timu. Huyo Celestine Ecua anatokeaga kwenye sabu anakuja kwenye mechi. Haya, njoo kwa kina Musa Balla Conte. Wewe Musa Balla Conte tokea Yanga msimu umeanza, ameanza lini? Ameanza leo. Kwa hiyo kikosi cha kwanza kile kipindi cha kwanza kilikosa chemistry. Hauwezi ukatoka tu mafichoni huko unakuja unamkataa kocha. Unamkataa kocha kwa misingi ipi? Yaani unaisifia Yanga kipindi cha pili, Yanga kipindi cha kwanza unasema haina kocha. Alafu Yanga kipindi cha pili hataki kumsifia kocha. Ni chizi peke yake. Mimi sitaki kuingia kwenye upepo ambao watu wengi, na naona pia baadhi ya watu wa Yanga washaingizwa kwenye upepo kwamba kocha hafai. Kocha anafaa, na hao hao ambao wanasema kocha hafai ndio watakuwa wa kwanza kumsifia. Okay, tokea ligi imeanza timu gani imeshinda goli 3? Tokea ligi imeanza timu gani imeshinda goli 3?
Ni Yanga Afrika.
Tumeshinda leo. Tumepata clean sheet. Max amefunga goli zuri kweli kweli. Sasa ni huyo mchambuzi kwa nini achambui Pamba wakikosa magoli mechi ya kwanza? Kwa nini hajawachambua KMC akina Alidi Chukuchuku na kusema kwamba KMC wanacheza vibaya? Hawa wanakaa kwa sababu Yanga ndio inawapa mileage kwenye redio zao, wanaanza kuponda. Hakuna mtu yote ambaye atanichambulia kwa nini kocha wa Yanga hafai.
Yanga Afrika wanasema ndio kipimo, lakini timu inavyocheza haishawishi. Ni pu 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 pu.
Tumeshinda 3 away klabu bingwa.
Watu wanaona pu pu.
Sikiliza, tumeshinda 3 away klabu bingwa. Yanga tujai kushinda 3 away kimataifa. Wamekuja na propaganda, Yanga imeshinda lakini kocha hayupo. Leo tumeshinda 3. Kipindi cha kwanza tumeongoza goli 1 pale, tumeenda mapumziko, kila mtu anaandika anavyoandika. Kuna mchambuzi mmoja sitaki kumtaja jina, ameenda mbali zaidi, anakuambia Yanga ilivyocheza hichi kipindi cha kwanza mpaka nimemisi Kangalombo. Wewe unaona mchambuzi ana akili kweli wewe? Wachambuzi wamekaa waandike hata kama kocha angeongoza 3 kipindi cha kwanza, wangekwambia yule Boheli timu inaongoza 3, mshambuliaji hajapata goli hata moja. Whatever itavyokuwa wao wataongea. Wachambuzi ni wafamaji, hawaishi kutapata. Kama walimkataa Fiston Mayele na leo wanamwandika kwa makala 20, hawatubabaishi. Kocha tunaye na tunatamba naye.
Hapo hapo wanasema yule Musa Balla Conte pale mmepigwa vibaya mno.
Hey. Sasa wewe mchezaji mechi ya sijui ya 5 sijui ya 6.
Mchezaji mzuri anasema inaonekana hata kwenye touch moja tu, lakini touch yake ya kwanza kapoteza, ya pili kapoteza. Mchezaji gani wanauliza huko?
Hao ni yani hao ndio wao wanakuambia wafamaji hawaishi kutapatapa.
Mmepigwa mjapigwa?
Mchezaji tunaye na tunatambana. Yaani hawa ni upepo wa Azizi Andabwile. Unajua Azizi Andabwile mchezaji mkubwa. Anafunga huyu, sio yule wa kwao uelewi. Yaani Azizi Andabwile ni X factor. Musa Balla Conte ni X factor. Hajapata tu hilo gari. Hata Stephane Aziz Ki alivyoanza ligi hii, hakuanza kwa magical things. Alikuja akastruggle, watu wakasema bora Fei aendelee kucheza, lakini Azizi alipokuja kuupata moto wake, kila mtu alikubali Azizi ni bora kuliko Faisal. Sasa wewe unamkatia vipi tamaa Musa Balla Conte mapema hii? Musa Balla Conte ni mchezaji na ataendelea kucheza. Mimi kila siku nilikuwa nawaambia Lassine Kouma ni mchezaji bora, lakini leo mmeona ameanza, amefunga.
Pasi alikuwa anachezesha timu katikati. Kwa hiyo hii kelele, hii vuguvugu, sijui mchezaji wamepigwa, kuwepo kulibisha mlikwe.
Lakini Lakini inavyoonekana bado ni kama Young Africans wachezaji tegemezi ni wale wale ambao walikuwepo zamani. Kwa cha kwanza walianza wengi wapya, hakuwa na delivery nzuri.
Sasa wewe
wameingia wengi ambao ndio walikuwepo zamani, KEVOO ndio mmefanya.
Sasa wewe umekuwa na expectations. Aliyowaambia wachezaji wote Yanga tuliowasajili ni lazima wacheze ni nani? Engineer anavyomtambulisha Musa Balla Conte alisema ni lazima acheze first 11.
Na mlitamba naye sana.
Tulivyomtangaza Celestine kwa tulisema ni lazima acheze first 11. Sisi tulisema tumeilinda timu yetu ya last season ambayo imetupa makombe na tunaiongea nyama. Sasa wewe unavyoforce Balla Conte acheze au kuwepo wakati wanasainishana mikataba. Sisi tumekubali na timu tumeifurahia.